Hasa leo tumekuja kutembelea kuona kituo chetu, kuona eneo letu kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi, ambapo hatua ya awali ambayo tutaanza nayo ni ujenzi wa msikiti. Na alhamdulillah eneo lipo la kutosha kwa ajili ya kujenga kituo chetu, ambapo tutaanza na msikiti. Kwa hiyo shime, ikhwani, ndugu Waislamu, ndugu viongozi, tushirikiane kwa pamoja katika kukamilisha jambo hili. Itakapokuja tangazo kwamba viongozi wanahitajika kuchangia, yani wanajumuiya wote, wanafunzi, vijana na Waislamu kwa ujumla, basi tutoe ushirikiano wa hali na mali, kwa sababu tunajenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na eneo hili msikiti hakuna, msikiti upo mbali sana na mazingira ya eneo letu lilipo. Kwa hiyo ni fursa pia kwa watu ambao wanaishi katika mazingira haya kupata sehemu ambayo watafanyia ibada. Kwa Muislamu, ukitoa kitu chako utakuwa umetoa kwa ajili ya Allah. Ukinunua tofali moja kwa ajili ya jengo nyumba ya Allah, una ujira mkubwa mno. Kila atakayeswali pale, wewe thawabu unaandikiwa. Ukitoa kwa unatilia nia, mimi natoa tofali 100 kwa ajili ya wazazi wangu ambao Allah ameshawachukua, basi thawabu ambazo zitapatikana watu kufanya ibada na nini, na yeye atakiwa akipata thawabu, na wewe uliotoa pia utakuwa ukipata thawabu. Kwa hiyo shime alaikum wassalam, tujitahidi hamasa ikija, jambo zoezi la kuchangia likija, basi tuhamasishane inshallah, tuchangie na kwa pamoja tuweze kuijenga TAMSYA yetu, tuweze kujenga msikiti wetu wa TAMSYA ambao ni kwa jamii yote. TAMSYA is you and I, together we can.